Yaani mzee, unajua mzee ni mtu smart sana.
Nani?
Kipande hapa.
Nani?
We mzee, kipande.
Nani anagongwa?
Acha hivyo bwana, kipande hapa. Na mzee.
Basi nikajua waziri mkuu.
Umemwona vipi mzee?
Karibuni jamani.
Fresh.
Marhaba, jambo cheupe. Karibu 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 karibu.
Nimekuletea cheupe leo.
Unaletea cheupe, cheupe cha upepo. Basi nilipoingia nikajua nani Sambo.
Ah,
Cheupe cha upepo.
vipi lakini mambo yanaenda kwema?
Ah, safi kwema. Hebu nani lete. Ndio.
Babu za hapa.
Yaani unanawili tu. Ah, kwanza kitu mimi ninakaa hapa na nanyosha mgongo.
Sasa naona unahitaji kiti au? Sasa mna shida, mimi mwenyewe ngoja ninyooshe mgongo. Ushazeeka wewe mzee, ushazeeka.
Mimi nadunda.
Ubishi tu.
Alafu nani ulikuwa unaulizana na nani bibi yuko
Na bibi eh? Nikopo namfikiria hivi upo kumbe.
nenda yuko kunyuma kabisa huko.
Ah, sawa.
Nenda umwa umwa tu. Kila siku ananiharibia nani show zangu. Kila kitaka kupanga show hazifanyiki. Anaumwa, yaani anaumwa tu. Vipi?
Vipi mzee?
Hapo mtoto anang'ara.
Matunzo mzee.
Unamlisha.
Napambana, si unajua tena mimi ndio kichwa cha familia eh?
Najua.
Mzee, ila umeshazeeka mzee.
Mimi nimezeeka kweli. Kwanza kaonye bibi yenu kila siku anaumwa umwa. Yaani kila nikiandaa pambano yeye anaumwa tu. Yaani nikiandaa mipambano yeye anaumwa. Yaani ndio maana mzigo umejaa na mgongo. Yaani alibeba mapambano yangu wewe.
Mzee bwana, lakini unajua mzee ushazeeka.
Ndio shazeeka lakini sasa kiuno. Bibi yenu akiwa na fundo atajua kama mimi naumwa au la.
Vipi lakini hapa nyumbani?
Hebu sogea kwa karibu, sogea kwa karibu. Hebu kipande tuzungumze, sawa? Huyu mtoto ananawili, anawaka, eh? Nikajiuliza sasa, mbona kimya?
Kimya vipi sasa mzee? Si ndo kama hivi nakuletea mkweo anakuja hapa.
Na kuuliza ni maana yangu ni kwamba yani unaona unapambana?
Mimi naachaje sasa kupambana? Mimi ndo kichwa cha familia, mimi ndo mwanaume.
Semaje? Wewe mpaka sasa hivi yani huyu mwenzako mna miaka mingapi kwenye ndoa yenu?
Nafikiri ni miwili inaenda hivi.
Miaka miwili. Ile uchumba nayo mingapi?
Nafikiri nao pia ni miwili.
Minne. Kwa miaka minne wewe kipande na wewe na kipande white, maana yake unaishika tu unaiangalia unasema ya kwangu hii, ya kwangu hii, ufanye chochote.
Sasa mzee, unajua uko ulipofika sijaelewa vizuri, yani sielewa unamaanisha nini.
Yaani vijana ndio hiyo. Nyinyi vijana sasa hivi mnakuwa mna akili kama vile yani kama vitenesi kidundo hapa kinaenda kutoa kule yani hamueleweki. Nasema binti wa watu huyu ulikomtoa kwanza mtoto mweupe.
Unajua sisi bwana vijana wa sasa hivi, generation hii ya kwetu sasa hivi, unajua huwa tunakuwa na mipango.
Huyu Mungu mnamshirikisha kila kitu mnamshirikisha mnakumsingizia maana yake. Yaani Mungu kawaidhinisha kwenye vitabu mpeleke moto. Wazazi wamesema kweli tumeidhinisha pelekane moto. Wewe tena unataka kumsingizia tena Mungu. Sema yake mfanye nini nyinyi muelewe?
Sasa
Sikiza, kiukweli huyu mtoto toka nimjue sijawahi kuona anakula nani, anakula ndimu, anakula udongo, wala kumuona anatema tamate. Na unajua si uko wetu ulivyo. Uko wetu sisi tukipiga tu mtoto anatema mate zaidi ya nyoka. Pia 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 pia. Lakini wewe unamwangalia tu.
mzee, vitu vingine tumwachie Mungu bwana mzee, kwa sababu unajua
Useme kumwacha Mungu bwana, unani useme kumwacha Mungu kila kitu bwana. Vitu vingine unatakiwa upambane mwenyewe. Unatakiwa upeleke moto. Hebu nenda kamte mwenzio. Unataka kila siku nakwambia kwenye nyimbo anakwambia kanyaga kanyaga tu anakanyaga kweli. Wewe ukanyagi.
sasa mzee, unajuaje sasa?
Nenda kamte mwenzio niongee naye wewe.
Punguza sasa ukali wa maneno sasa.
Nenda ndani kamte mwenzio wewe na vikalio vyako kama tofali za kuchoma hizo.
Sio hivyo sasa.
Nenda kamte mwenzio wako. Wana wanapiga vitu wanakanyaga au kanyagi. Tuta mjini bwana, nenda kabili tu visho.
Unajua siku yenyewe ishaharibika, huyu mzee unajua anakuwa nongo huyu wakati mwingine. Kaa.
Nataka kuongea na huyu. Wewe hapa toka. Si niongee na wewe.
Umezingwana babu.
Achana naye huyu.
Usichekeleshe bwana, ukana ni utakuangalia ni sinema hapa. Sogea. Na wewe unafujo wewe, sogea karibu. Vipi?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema babu.
Sasa nikasema na wewe niongee na wewe mjukuu wangu, wenyewe wajukuu zangu. Wewe upande mimi mume, upande ndio hivyo tena mjukuu, mjukuu wangu Mbona kimya eh?
Kabisa.
Nikasema nikuite, naona Siwaelewelewi, naona kimya eh.
Ndo kanileta leo hapa. Nije niwasalimie.
Yaani una kichwa kama mwenzio, yaani kichwa kizito mpaka uchanganue wewe, upate mfumo. Mbona kimya mwaka wa 4 unaona sio ni chochote. Hapa sasa hivi ingekuwa kuna shamla shamla. Nimejua na watu watatu kila siku mwaka wa 4 mnakuja ni wawili tu.
Mbona mimi sijaelewa?
Hujaelewa eh? Ah, si nikwambie. Wewe mimi mpaka sasa hivi nyinyi kwenye ndoa yenu mna muda gani?
Kwani ndoa miaka miwili.
Na ile nani ya uchumba?
Miwili.
Ndio maana yangu mbona kimya mpaka sasa hivi. Subiri kwa nakwambia bibie. Yaani nasema kimya, si kuona bibie unakula hata nani ndimu, eh? Unakula hata na udongo, eh? Bibi atakutema mate hivi kama nyoka, si kimya, eh? Shida iko wapi? Niangalie, usiogope wewe.
Babu hamna shida yoyote. Yaani mipango tu.
Ah, wewe na au usinifiche, niambie. Yaani shida ni yeye au wewe?
Shida anayo mume wangu.
Yeye ndo ana shida, sio wewe.
Yeye anakuwa busy sometimes kama hivyo mipira, anakuwa anakichoka, akirudi anakuwa amechoka, mara busy sana, kazi nyingi.
Anaangalia mipira sana. Kwa hiyo hamna anachokifanya. Nishaelewa, twende twende twende. Twende white. Hapo unajua bibi yenu anaumwa unajua eh? Twende.
Ah, mzee vipi kwani mzee? Kuna shida gani?
Bwana unalemba lemba kale ubize kale mpira nasemaje? Mtoto miaka 4 unamtazama tazama. Nasemaje? Mimi nipe dakika 15 atatema mate huu mji mzima huu.
Mzee sio hivyo bwana. Mzee, wewe mzee.